Mzuri kuliko ile ya 2023. Tunataka ushuru ishuke. Gharama ya maisha irudi chini.
Tuwache mashindano, tuwache hujuma, tuwache mabishano, tuwache kutafuta umaarufu.
Mmekuwa kwa power mwaka moja na wananchi wanaumia.
Hakuna nchi itaendelea bila ushuru.
We respect the independence of the judiciary, but that independence does not extend to sabotage the public interest. It doesn't extend to sabotaging and denying Kenyans their constitutional right. And when I say, and I will repeat, that we must deal firmly, decisively with corruption in the judiciary, I mean it. And we are going to deal firmly and decisively to root out corruption in the judiciary.
The president of this country is not above the law.
Nobody should tell us that the independence of the judiciary will be used to deny the people of Kenya their rights. Nobody should tell us the independence of the judiciary also means that the judiciary is holy or sacrosanct. It is still subject to the people of Kenya.
That we need to educate the president to respect the rule of law. Sometimes you may not have the correct advice, but if we do not get a round table, we are not going to relent. Everybody, everybody in this country.
Sasa mimi nataka niwaambie nyinyi ambao mko kotini mnataka kusimamisha hii kazi. Please, tafadhali, kuweni na utu, kuweni na ubinadamu. Nyinyi mko na kazi, watoto wenu wako na kazi. Hawa watoto wa mama mboga na mahasla hawana kazi, na mimi ni wakili wao, na mimi siwezi kuongana kotini. Badala ya kuongana kotini, tutamaliza ufisadi kotini. Ati kuna watu wengine wananiambia ati kwa sababu ile serikali ilipita, ati walikuwa na budget ya kuongana kotini, ati mimi niende nitengeneze budget ya kuongana kotini. Mnataka ati pesa yenu itumike ati kuongana kotini? Hiyo kazi haiwezi bwana, haiwezekani. Hakuna budget itatengenezwa ya kuhonga mtu yoyote kotini. Na kwa sababu wako na madharau, kwa sababu wanasema wao wako na pesa ati ya kununua wakili, ati wako na pesa ya kuhongana kotini.
Ng'oyo.
Osoro.
Aye, gaki abanto baminto, esegi yaya, mwaka amagena, Osoro, Osoro, Osoro yaya.
Are ready to process any complaints against any judge or judicial officer who is implicated in corruption or in any other acts of misconduct, and state that we abhor corruption in all its formats, be it bribery, which is indeed a crime. However, such complaints must be launched and processed in the manner prescribed by the Constitution.
Zakayo awache kutoza watu ushuru. Zakayo ashuke aje hapa chini pamoja na sisi.
Hakuna nchi itaendelea bila ushuru. Sasa nauliza jameni, hata tukiwa watu milioni 50 ndio tuko kwa Kenya hii, rais wetu anasema tutoe ushuru. Tukitoa shilingi moja moja, hata mwenye hakwenda shule, hiyo ni milioni 50. Tukitoa shilingi 10 10 ni milioni 500. Tukitoa shilingi 1,000 ni bilioni karibu 5.
Wale walio katika judiciary, wale walio katika legislature, nataka niwaulize, jameni, tuungane, tuwache mashindano.
Society, that we stand in solidarity. We are not even here to ask you to issue any favorable orders, but just as the president has said, to do the right thing.
Is what we call judicial adventurism. People who have gone beyond the reach of what they are supposed to do.
Those of you who are leaders, In the judiciary, in the executive, in the legislature, you will be judged on what you do for the vulnerable. Unajua ajabu ni kwamba wale wanaenda kupinga kotini, yeye tayari yako na bima ya afya, alafu unaenda kupinga mwananchi mwingine asipate, na hiyo ako naye bima ya afya, ako naye comprehensive medical care inalipwa na hawa wananchi. Sio ni uadui ya kupindukia jameni?
Tukiuliza swali tunaambiwa tusiulize, iko independence of the judiciary. But somebody must also hold them to account. And they also must be accountable. And they must also accept to be held to account.
We want to ask the judiciary that let them put the interests of the nation ahead of any other consideration so that they can be able to be part and parcel of a government, an arm of government that is supporting the transformation of our country.
Mjue wananchi wanaumia, na kama hamutarekebisha hii msafara, usicheze na wananchi, msicheze na wananchi. Hiyo si onyo, it is the truth.
Ambao hawana pesa ni mimi.
Your Excellency, we want to encourage you. We want to encourage you that you are on the right path.
Na kwa sababu mimi siwezi kuhongana kotini, pale kotini ufisadi, mimi nitaenda nifyeke, nimalize kotini, nimalize mambo ya ufisadi kotini, si ndio? Kwani nyinyi mnataka nitumie pesa yenu ya ushuru ati niende nilipe mtu kotini nimuhonge?
These people cannot set an agenda for you. You are elected on a manifesto, a plan that you must implement.
Kile kitu mimi nitaomba tu, tupatieni rais nafasi hata kama ni miaka 2, miaka 3. Tutaona mabadiliko kwa hii nchi.
The only problem we have in Kenya ni madeni. That's the only problem. And that is what has hit my head for the last 1 year. Because if you are collecting, if for every 10 shillings you collect, 7 shillings unaenda kulipa madeni, there is a problem, isn't it? Yes. Because then you are left with 3 shillings. Kulipa mshahara, kulipa counties, kuendesha, kufanya maendeleo, sijui utafanya namna gani, 3 shillings. My intention is that we should bring it, we should flip it. We should be using 3 shillings to pay debt and 7 shillings to kuendesha Kenya.
And so therefore, we do not expect him to speak as if obeying of court orders is a favor that is doing to the country. It is a constitutional requirement. And if he persists on this path, one of the reasons or one of the grounds for impeachment is violation of the Constitution. And so therefore, we are looking at that as an option that is on the table. And also tomorrow, we hold a protest, a peaceful protest, where advocates will come out, will affirm their oath and their readiness to defend the Constitution and the